Naam, na sasa tuelekee kule Isiolo ambapo vijana 140 hivi wanatarajiwa kupokea leseni za udereva kuanzia hapo kesho katika eneo bunge la Isiolo Kaskazini, kwa mujibu wa mbunge Joseph Samal. Pia mabasi ya wanafunzi wa shule za Ngaremara, Elsa na Mwangaza yamezinduliwa ili kuboresha elimu. Hamza Yusuf anaarifu.
Ni mara ya kwanza katika historia ya Isiolo mabasi yaliyonunuliwa kupitia hazina ya CDF kuzinduliwa katika eneo hili, na hilo limefanyika katika eneo hili la Isiolo Kaskazini kupitia mbunge Joseph Samal ambaye ni mbunge katika sehemu hii. Na kwa hakika ni kwamba ni jambo ambalo limeleta furaha kubwa kwa wazazi, kwa wakazi na pia kwa wanafunzi katika sehemu hii. Tumezungumza na baadhi yao angalau kupata kusikia sauti zao.
Kwanza ukiangalia shule tatu, Elsa, Mwangaza na Ngaremara, ni mahali wazazi wako maskini sana, hata maisha yao hawaja dream bus. Ni mahali watoto maisha yao hawajai panda hata bus. Maisha itakuwa ni mara ya kwanza mtoto kupanda bus. Kwa hivyo na bado tunge expect pia mheshimiwa sasa aanze kuingia interior huko upande ya Biliko, upande ya Marti pia apate bus.
Haswa huu mradi wa buses ni muhimu sana kwa sababu tangu jadi, tangu uongozi yote ya Isiolo hatujawahi kuona jambo kama hili, lakini siku ya leo kuna watoto ambao wanatembea zaidi hata kilomita 10 ili kufikia shule.
Distance ambayo wanatoka kutokana na hali ya transport, watoto wetu walikuwa wanabebwa na lori za mchanga wanapoenda mashuleni, na tukitembea siku moja na Mheshimiwa Samal akaona watoto wanapandishwa juu ya mchanga ndio waweze kufika katika maeneo ya mashule wale wanasomea, ikawa ni guzo na uchungu mwingi, na ndio maana tukaona ni vyema tuweze kupea bus first priority ndio waweze kufika mashule kwa mapema.
Na tunamshukuru MP wetu Joseph Samal kwa kazi ameifanya, na kama sio basari yake hatungeweza kuendelea na masomo wengi wetu, na tunamshukuru.
Amekulipia fizo. Kando na hayo, katika sehemu hii wanazindua milioni 30 ya shule ya sekondari au karo ya shule ya sekondari. Pia kuna wanafunzi ambao wamehitimu katika sehemu hii, madereva takriban 140 kama tulivyoarifiwa na msaidizi wa mbunge katika sehemu hii, ambao watakuwa ni wenye kufaidika. Baadhi ya vijana hao, kumbuka, ni vijana ambao walikuwa wamejiingiza mihadarati, mambo ambayo yamefanya maisha yao kuchukua mwelekeo tofauti, na kwa hakika ni kwamba itawarudisha wao kwenye laini ya jamii, angalau kuweza kufanya kazi tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wanafanya maisha au mustakabali ya kesho angalau iwe bora.
Pia tutashughulikiwa Smart DL ambao ndio license ya kisasa ile inatukubalia kutumia pikipiki ama magari. Na pia tunashukuru kwa vile ameweza kuleta mabasis ambao pia one of the driver ni graduate wa kutoka kwa bodaboda, atakuwa driver wa hiyo basi.
Niko na hii ni interim driving license, ningependa tu kuonesha isiwe yale ambayo tunasema sio ya kweli, lakini hapa niko na copy ya driving license kwa vijana wetu.
Bila shaka tishio la wanyama wa pori lilokuwa likiwaandama wanafunzi wengi, hasa wale ambao wanaelekea mashinani ama shule zilizoko mashinani, tishio hilo litapungua na wanafunzi wengi sasa watakuwa wakienda shule salama. Hamza Yusuf.
Na mtazamaji, na wanasema safari ya mbali huanza kwa